Kurukakara za Mwanza. Nilifika Mwanza mida ya saa 8 hivi mchana na nilimkuta dada yangu kaja kunipokea. Ilikuwa furaha kubwa sana na nilimkuta akiwa mjamzito. Basi akaniambia tupitie Tilapia Hotel, shemeji yako yuko hapo na kikao na rafiki zake. Da, nikafurahi sana. Tukafika Tilapia, tukakaa baa ya juu na msosi ukaagizwa na vinywaji. Baada ya dakika 20 shemeji akaja, akanisalimia, tukafurahiana sana, wakabusiana na mkewe, mimi nikabaki kimya, tukala na tukanywa sana, na baada ya saa 2 hivi tukaondoka kwenda Isamilo nyumbani. Basi nikapewa room yangu ambayo ni kidetachment cha nyumba ya one bedroom self contained, sanina sitting room, sanina kitchen, yani nipo kwenye ufalme wangu kabisa. Nilifikia kuoga na kulala hadi saa 2 usiku, nikaamka nikaenda main house, nikamkuta dada na mme wake wakiangalia TV, tukasalimiana tukacheka sana. Basi mida ya saa 3 usiku tukala very light meal na nikaenda kulala. Kesho yake nimeamka saa 3 asbab, nikamkuta dada ananiandalia chai, nikanywa vizuri tu. Dada akawa anajiandaa kwenda dukani kwake, huku namuona mimba ikimuendesha sawasawa. Akaniambia nijiandae leo niwe dereva wake, nikamjibu sawa. Jamani, mimba inamfanya mwanamke anawiri mno. Dada alikuwa kapendeza mno na huo mtumbo. Dana shemeji alikuwa anauchezea huo mtumbo kila siku, mie natazama mfyu, nasema ngoja muda wangu ufike. Pa hao mpaka shopu kwa dada maeneo ya Nyerere Road, duka la nguo na vifaa vya urembo wa kina mama. Dada akaniambia naweza kukaa kidogo na niwe huru kwenda kutembea na gari, akanipa niwe natumia na nikapewa na pesa juu. Mida ya saa 9 mchana nikaenda dukani kumchukua dada nimrejeshe home. By the way, dada yangu aliolewa na Mholanzi mmoja ambaye kwa sasa wanazeeka wakiishi Ujerumani. We basi, hiyo wiki ya kwanza nilikula mademu mbili moto kweli kweli. Mmoja alikuwa best ya dadangu, yena alikuwa na kamimba kachanga sijui kanani, maana mimi sikumuuliza, nilikuwa napakua tu mzigo. Demu mwingine alikuwa mwalimu wake sekondari, nilimpata kimkanda mkanda tu, naye nikala. Baada ya wiki 2 dada yangu aliniita sebuleni, akanidodosa maswali mengi, na alikuwa anajua kuwa mie ni mtu wa adventure sana, na alikuwa anajua sana kuwa nakula mademu sana. Akaniuliza lini nategemea kurudi nje kwa masomo digrii ya pili. Nikamjibu baada ya miezi 9 hivi, maana natamani kupumzika. Akaniambia anitafutie kibarua cha muda, nikamjibu sawa tu. Aisee, kesho yake akanipeleka kwa muhindi mmoja wanaduka mtaa wa Uhuru, wanauza vifaa vya majumbani sana wote, yani yeye na mkewe wanakuwa dukani pamoja. Hao wahindi wakanipokea kwa furaha mno na wakanipa chai ya maziwa nikanywa. Basi dada akanitambulisha kwao na wakaniuliza kama niliwahi kufanya kazi, nikawapa experience yangu ya nkansi na kirando, so wakanipenda na kuniomba nianze kazi siku hiyo hiyo.